Mazoezi na chakula tiba ndiyo dhamana pekee itakayokuwezesha wewe kujijenga kiuchumi bila kujitafutia maradhi ya muda mrefu. Kwa sababu ukweli ni kwamba kazi zetu sisi, kazi tunazozichagua, ndoto zetu sisi zina a price tag kwenye afya yetu. Kwa mfano, umegundua kwamba lately kwenye page zangu natoa sana masomo na masomo yangu nayatoa nikiwa nimekaa zaidi, si ndio? Would you believe me if I told you kwamba sasa hivi I do have pressure sores? Kwa sababu mimi sijazoeaga kukaa hivi, sijazoea kukaa, kuedit, kukaa, kurekodi, kukaa, kuandika, kukaa. Mara nyingi nilikuwa nakaa kwenye desk, nitasoma, nitaandika, yeye baada hapo naondoka kwa clients wangu, si ndio? Now I sit more than usual, and even though siumwi mgongo, nyonga hainiumi, magoti hayaniumi, guess what, mwili wangu unavyo react, napata pressure sores. Kwa hiyo sasa siwezi kukaa dakika 40, sio kwa sababu eti nikikaa chini dakika 40 eti mgongo utaniuma, lakini kwa sababu nikikaa dakika 40 nitatoka majipu. Kwa hiyo inabidi nisimame kidogo, ni move, nifanye squats, ni drain my lymph hapa kwenye nyonga hivi, nipige pige huku, hapa kwenye makwapa hivi nipige pige huku, ni drain my lymph, nirudi tena kukaa, niendelee na kazi. Lakini nisipofanya hivyo, alafu nikaendelea kula mchele, mnakumbuka niwaambia kuhusiana na wali kwamba kuna kipindi hapo nyuma nilikuwa na stress blah blah blah, alafu nikaendelea kula ule wali, na kuhakikishia I won't be able to do this for quite a long time. Hizo pressure sores zitaongezeka, majipu huku kwenye makalio yatazidi, mgongo utaniuma, magoti mwili wangu uta break down, kwa sababu mwili wa mwanadamu haujaumbwa kukaa kwa muda mrefu hivi. It's very unnatural. Umenielewa? Lakini hii ndo kazi yangu. Mimi nataka nikae hapa nikuelezee wewe kuhusiana na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo the best way ya mimi kuweza kutimiza ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba kwanza nafanya mazoezi, especially mazoezi ya kutrain misuli ya mwili wangu, ili kwa sababu ninavyokaa muda mrefu hivi my center of gravity ina shift, center of gravity inakuwa hapa kwenye utosi. Kwa hiyo I can feel the pull kwenye nyonga yangu hapa. Ninavyokuwa nimekaa kwenye nyonga hapa ndipo unasikia pull, kwa sababu gravity na kupull chini. Even though kuna kiti, lakini gravity still. Ndo maana ukikaa kwa muda mrefu kama umekaa vibaya, nyonga inayo mahali panapouma ni hapa chini kwenye nyonga. Tumeelewana? That center of gravity acting on your body. Tumeelewana? Kwa hiyo because of that, sasa inabidi mimi either nifanye a lot of deadlifts, nifanye a lot of squats, heavy squats. Nimebeba huku labda kilo 15, kilo 15, kwa na squat kama na kilo 30. I have to do that, la sivyo nyonga yangu itakuwa haina uwezo wa kunibeba mimi kukaa hivi kwa muda mrefu. Nikae nisome, nikae niandike script, nikae nirekodi, nikae ni edit, nitashindwa, nitashangaa nimepotea mtandaoni. Unanielewa? So really sio kweli kwamba hauna muda, una kiburi and you think you are special. You think kwamba wewe, yani watu wengine wote wanaweza wakakaa hapo kwenye laptop, wakakaa wakatype, wakakaa wakaendesha, wakapata ganzi, lakini wewe a wewe yatawakuta wengine, so wewe. Okay. Unakumbuka ile demonstration eh? Unakumbuka namna maisha yalivyoanguka pa baada ya kukosa afya? Yes, and that's exactly what usually happens. So no, no my dear, sio kweli kwamba huna muda. The thing is, una kiburi or you are delusional because you think you're special. But either ways, hiyo sio njia ya kwenda, kwa sababu majuto yake ai kweli ni mjukuu. Kwa machache hayo, mimi naomba nikuhamasishe, sio lazima uje kwangu, matrainers wako hivi. Yaani not me, sitaki uje kwangu eti mimi nikutrain kuanzisha mazoezi. No, mimi nataka wewe uchukue hatua ya kumtafuta trainer unayempenda huku online. Anza mazoezi, penda mwili wako, Haya ni maisha yako. Jenga nguzo zako ziwe imara ili maisha yako yaweze kusimama. Nakupenda sana. Ndio maana nasema ujumbe huu na ndio maana nausema kwa staili hii. Mimi sitaki mimi na wewe tugombane, nataka mimi na wewe tuelewane. Mwah! Tukutane kwenye video nyingine. Bye.